Ilani ambayo imekuwa ikitolewa na wanamazingira kwa miaka na mikaka ni kuwa tusipotunza mazingira yetu basi sisi kama wanadamu tutasalia taabani. Na ndio ujumbe uliobebwa na kikosi hiki kutoka Umoja wa Mataifa idara ya mazingira kilichozuru Nyeri juma hili. Kuzorota kwa mazingira kunawakosesha wadau usingizi. Mfano mto huu wa Chania unaotumika vibaya katika baadhi ya maeneo. Huu ni mtaro ambao hubeba maji ya ziada kunaponyesha zaidi, lakini mara nyingine maji taka hupitia hapa na kuchanganyika na maji ya mto Chania, na bila shaka uchafu wa aina hii huleta mikurupuko ya magonjwa na kudhoofika kwa mazingira. Hapa ni eneo la Wetemere, kitongoji duni mjini Nyeri, mojawapo ya sehemu ambazo mto Chania umechafuliwa. Na mbiu inayopigwa na wana mazingira ni mwito kwa wananchi kuhifadhi mazingira wanamokaa.
Kiawala kule kwenye sewage na sehemu nyingine ambayo watu wamejenga kwa kando kando ya mito na vitu vingi wamefanya, kuna kuosha magari. Hiyo sehemu ndio imehasabia sana.
Tumepambana nao sana kwa sababu wao hupeleka hata magari huko karibu na mto kuosha.
Ni katika eneo hili la Weomererie ambapo sehemu ya mto Chania imechanganyika na maji taka, na wadau wa mazingira wanajaribu kutafuta mbinu za kusitisha hali hii. Mkutano uliofanywa na wadau hawa wa Umoja wa Mataifa ukizungumzia haja ya kuhifadhi chemichemi za maji.
We are concerned that the basin has a high rate of ecosystem degradation, and this affects the livelihoods.
The Tana River Basin is truly the lifeline of Kenya.
Uhifadhi wa misitu vilevile ni jambo linalotiliwa mkazo sana. Hii ni sehemu ya msitu wa Zaina. Watu waliokuwa wamepiga kambi hapa walihamishwa hadi eneo la Solio kwa uhifadhi zaidi wa msitu huu, na japo kunao waliosalia humu, juhudi nyingi zimekuwa za kurejesha msitu huu. Yote tisa, ili vizazi vinawiri, lazima kuwepo na mazingira ya kufana. Bila hilo, huo utakuwa mwanzo wa matatizo. Carol Nderi, KTN Leo, katika kaunti ya Nyeri.